Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la fiqh, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu salatu ljamaati wa fadliha, sala ya jamaa, ahkamu zake na hukumu zake, wa fadliha, na fadhila zake. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kuhusu sala hii ya sala jamaa na isaliwe misikitini, na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anathibitisha hayo. Allah mtukufu anasema, wa idha kunta fihim, na ikiwa utakuwepo na hao pamoja, fa aqamta lahumus salah, ukasimamishia sala, kwa maana kwamba ukawasalisha. Na katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba as-salatu fil jamaa, kwamba sala inayosaliwa jamaa khairun, basi ni bora zaidi kwa fadhila na utukufu, min as-salati al-fadhi, kuliko sala ya mtu pekee pekee, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Na kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusema, man salla al-ishaa fi jamaa, atakayesali sala ya isha kwa jamaa, fakaannama, basi ni kama kwamba qama nisfa al-layl, kama amesimama nusu ya usiku kwa ibada. Waman salla subha fi jamaa, na atakayesali sala ya subuhi kwa jamaa, fakaannama salla al-laila kullah, basi ni kama kwamba amesali usiku mkubwa kwa ibada. Kwa hivyo huu ni utukufu wa sala hii ya jamaa, isaliwe kwa jamaa. Ndugu zangu Waislamu, hukumu ya sala jamaa, bila shaka tufahamu kwamba sala za jamaa ambazo sala tano zile za fardhi na vile vile ikiwemo sala Ijumaa ni fardhun ala al-a'yan, ni fardhi kwa kila mmoja. Talzamu kullu mukallafin bi'ainihi mastataa ilaiha sabila, atalazimika kila mukallaf aliyokalifishwa yeye mwenyewe kwa uwezo wake wa kuweza kuendea. Na hiyo ni kauli yenye kutegemewa na ni kauli yenye kufanyiwa kazi. Bal inna tarkaha sharatu nifaqi, kwani yule ambaye atakayeacha sala hiyo anakuwa ni mtu mwenye shari na mnafiq. Na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwa uwepo wa kusali jamaa aliposema, warka'u, na rukuuni, ma'a raki'in, pamoja na wenye kurukuu, kwa maana kwamba sala kama hizi za fardhi hazisaliwi isipokuwa kwa jamaa msikitini kwa upande wa wanaume. Na katika hadithi ambayo mashhur, bila shaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nilikuwa nimekusudia kwamba niamrishe kuchomwa kuni, kisha niamrishe vile vile sala isaliwe, iadhiniwe na isaliwe, kisha vile vile nende nikazichome nyumba za wale ambao wanaobakia nyumbani hawasali sala ya fardhi misikitini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hali, dalili nyingi katika Qur'an na katika Sunna zenye uthibitisho kamili kwamba fardhi sala jamaa ni fardhi kwa kila Muislamu mwanamume kusali msikitini kwa jamaa.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa insha Allah, tutaendelea na swala hili la sala jamaa katika durusu zetu zinazofuatia. Wallahu a'lamu ahkam.